Komanda nĩ wendete ahiki arĩa makoragwo na rasta, arĩa mohaga rasta.
We kama uko na rasta nyoa, utanyoa. Ukija mahali niko nitakunyoa, kama sivyo utaingia. Utaingia sadi moja, hiyo ingine nitakunyoa. Wamama, nyinyi ndio mmeharibu kanisa hii, na mnaweka rangi ni sawa na microphone, na huko umevaa suruali ile imevaliwa na Koinange. What is that? Huko unafanya vitu ambavyo ni za kule nje, lakini mdomo tu ndio Bwana asifiwe. Basi we ni muuaji, you are the killer. We ni muongo, we ni msegenyaji, we ni mwizi, we una akili ya Mungu. We unafikiria tu akili zako ziko dunia, una upendo, una ushirika na Roho wa Mungu. Unaongea tu kila saa mambo ya serikali. Serikali ni sawa tu, sisi na mambo yao, wana government yao, waue wakulane wenyewe. Me, I have no problem, let them do. Only that wasikaribie laini. There is God in heaven. Kuna Mungu juu mbinguni. Wale mmeokoka, wale upcoming preachers, preach about the kingdom of God, not about the money. Money ni takataka tu, utaziwacha tu. Dunia itakuhangaisha, kuhangaisha, utalala. Ukipata milioni 2 unataka 5. Kuna mtu ameniita, kuna watu wako na wasimu. Ati ako na harabia mtoto anaenda form 1. Mimi niende, ukizaa tulikuwa na wewe. Rudisha kule ulitoa. Don't bring nonsense. Kitago akue kutoka class 1 afike class 8 hukujua. Mimi nikusagie mtoto anaenda class form 1. Rudisha kule ulitoa. Kitabu huyu mtoto afike form 1 class 8 ulikuwa wapi? Ndio uniite leo tukachanga na wewe. Ilikuwa niende maandamano, vijana wakasema hiyo maandamano ni GN GZ kingani sijui. Walisema mimi ni GZX, walisema mimi ni Z gapi, si kuna grupu tatu. Sasa hii ni GZ, G gapi hii GN. Sasa wakasema we mzee wenu wa G sijui G ngapi hiyo iko hapo. Shut up, G gani? Mimi sijui. Mimi nimeambiwa ati mimi si GN. Si mniambie mafala hawa, mlienda Amerika lini mara ya mwisho? Hai. Mnajua tu GN, Amerika mlienda lini? Sababu wa Kenya mmenizoea. Mmenizoea sana, naona kila saa. Na wewe mtu unavaa saburia kwa kichwa. Sijui kama mama yako yuko karibu na wewe. Nitakutumia kitu hutaamini macho yako. Wewe mtu unavaa saburia, nimesikia ni mwanamke. Please stop that. Stop that, utafute mwingine. Ala sio kile kitakupata, hautaamini macho yako. Hizo pesa unapata kwa TikTok, hizo hizo tu ndio zitakupeleka. Kwa nini huwezi kuheshimu mtumishi wa Mungu? Si ucheze na watu wengine. Kama kuna mtu karibu anajua hiyo mtu, umwambie uache. Na kama si government, mimi nikakukujia mwenyewe, mama yako angalia the same day. Same day mimi. Kama si government, mimi nikukujia mimi mwenyewe. Siku hiyo hiyo ugara mochari. Mimi. Kwa hivyo nimekuambia tu before. Sitaki kukuitia Mungu. Lakini tukiedaeda hivyo mnacheza, utaona tu utakuwa kwa breaking news. Tulikuwa na Kalembe Ndile. Yeah? Na wengine wengi King Kaka. Ulisikia story hizo? Wewe wacha, tafuta pesa kwa njia nyingine. Kama unamjua huyo mtu, enda umwambie. Na kama hata nyamaza, hata wacha hizo sarakasi, I will come to you spiritually. You will cause drama. Thank you. We are heading on a very serious time. I'm here And I will take 6 days here. And I'm just asking your intervention. And God says that you come to me and submit yourself and pray and ask any intervention, and I will answer. I'm asking all Kenyans, the big, educated, non-education, watu wote, wasomi na wale wasio wasomi. Jeremiah 42, wasomi na wasiosoma wakaenda kumulilia Mungu, wakamwambia Jeremia, utuombee, tulikuwa watu wengi na sasa watu wetu wamekwisha. Mtumishi wa Bwana akaenda akaomba Mungu, naye Mungu akasikia maombi yake. Niko hapa na maombi tatu. Ombi la kwanza ni kuhusu uchaguzi ule unaokwenda kuja. Kenya ni yetu zote na sote tuna haki ya kuishi kwa nchi hii mpaka mtu amalize zile siku Mungu atampatia. Na kwa sababu ya hofu ile imetanda, watu wengi wamekuwa na hofu na wamehisi kwamba yale mawazo ilikuwako miaka iliyopita huweze karudi, na ndipo tunaomba Mungu sasa atusamehe dhambi zetu na makosa yetu, akubali kutubu kwetu, atuondolee mkasa huu ambao umepangwa na kikundi cha watu wadogo kuangamiza urafiki na ushirika wa watu wa nchi hii. Wale wote mtapata habari hizi, Mungu awabariki, awaonekanie. Ninaomba kujenga nyumba ya Mungu pale ambapo Bwana atapata kuabudiwa na maelfu za watu. Hata nikiwa mzee, watu watakuja kukuabudu mahali pale. E Mungu, upokee dua na maombezi ya watumishi wako. Samehe nchi ya Kenya, okoa na ulinde, kwa maana pasipo wewe haiwezekani. Ardhi ni yako na nchi ni yako. I repent my sins and the sins of my people. I repent the sins of this nation. Natubu dhambi za wakubwa na za wale wadogo, na habari hizi zikawafikia watu wote, naye Mungu akasikia kilio na kutubu kwetu. Dua hii na maombezi ikakufikia ewe Mungu, ukiwa juu mbinguni, kiti chako cha enzi. Yesu, ukatazame hekalu lako, ukabariki taifa la Israeli, ukabariki na nchi hii na Afrika kwa jumla.
Ah, kabisa akĩrĩ ho rĩu hau. Ũcio ti Commander Chief General Pastor Ng'ang'a mwenyewe. Ngwĩraga ciothe no nginya igagũkinyagĩra harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha kamũthenya gaku gagagĩkorwo ge sawa. Ndũkĩraiki ga video gaka ma mwana witũ.